Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Tunaendelea kuripoti habari ambayo ina trendi kwa siku ya hii leo, kama ambavyo hapo awali tumeripoti ya kwamba anayefahamika kwa jina la Abdul Omar Nondo, mwenyekiti wa vijana chama cha ACT Wazalendo, hii leo asubuhi amekamatwa na watu wasiojulikana. Zito Kabwe ameweza kufafanua mmiliki wa gari ambalo linasadikika ya kwamba ndio limetumika kumkamata Abdul Nondo anamfahamu na ameongea maneno mazito. Zito Kabwe kasema nini? Zito, utakwenda kufahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Zito Kabwe kazungumza maneno haya kutoka kwa Millard Ayo, mimi na yanukuu. Zito amesema tunataka Abduli Nondo aachiwe mara moja akiwa mzima wa afya. Tafadhali sana, gari inadaiwa parking na tumejua kila mahali gari hiyo ina paki. Mwacheni Nondo haraka iwezekanavyo, wapumbavu wakubwa nyie. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza ama ameandika Zito Kabwe na Millard Ayo ameyaripoti kama jinsi yalivyo. Sasa basi, mtazamaji wa Bongo Super Media, jeshi la polisi kutoka hapa nchini Tanzania limesema ya kwamba waendelea kufanya uchunguzi. Jeshi la polisi limesema leo Disemba 1 mwaka 2024 majira saa 11 alfajiri katika eneo la stendi ya Magufuli Mbezi Luis, Dar es Salaam, kuna mtu mmoja mwanaume amekamatwa kwa nguvu na kuchukuliwa na watu waliokuwa wakitumia gari lenye usajili wa namba T249 CMV aina ya Land Cruiser rangi nyeupe, na kwamba ilielezwa na mashuhuda kwa kuwa katika purukushani za ukamataji begi dogo lilidondoshwa na baadhi ya vitu vilivyokuwemo vimetambuliwa ni vya Abdul Omar Nondo. Sasa basi, mtu huyo ambaye anamiliki gari hilo inasemekana anafahamika kwa jina Deo Beda. Deo Beda ndio mmiliki wa gari hilo ambalo limetumika, inasemekana hivyo. Je, mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na tukio hili la kijana huyu wa ACT Wazalendo kutekwa hii leo asubuhi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.